Unajua shabaha ndio kila kitu. Maisha yoyote ya mafanikio kwa mtu yoyote yule ni shabaha, kwa sababu ukikosea shabaha umekosea vitu vyote. Na mtu yoyote anayekosea shabaha, basi mtu huyu huhangaika sana. Mtu yoyote anayepatia shabaha yake sawa sawa, basi mtu huyo ndio mwenye mafanikio makubwa kuliko kitu kingine chochote. Na mafanikio ya mtu yanafanana na mwindaji mmoja ambaye alitakiwa kuwinda mnyama mmoja mkubwa sana wa thamani sana, lakini alipewa mshale mmoja tu na upinde. Kwa hivyo mwindaji huyo alitakiwa awe makini sana, akiwa na hekima itabidi atulie mahali pamoja na awe makini sana ili aweze kumpata ule mnyama wake, kwa sababu mshale alionao ni mmoja. Atulie, anapolenga shabaha yake alenge kwa umakini sana, kwa sababu akikosea tu basi hata mambo mawili yatamkuta. Jambo la kwanza, kukata tamaa. Jambo la pili, hakuna namna, inabidi akautafute ule mshale mpaka atakapopata, kisha ndio aje tena kukaa jipange, aanze tena kulenga shabaha. Katika maisha haya tunayoishi, amini usiamini, wapo watu wengi sana ambao wameshakosea shabaha. Nafikiri sio, unanielewa vizuri?
Ah, tunakuelewa.
Kwa sababu mtu akipatia shabaha yake sawa sawa, pap, watakuja watu wengi pale katika ule mnyama wako, watakuja kukusaidia, wenye kuchuna ngozi, wenye kukata hivi, wenye kung'oa kwato, wenye kuni, lakini wewe ndio uliyepatia ile shabaha. Huo ni mfano kamili wa maisha yetu.
Lakini Msonga, haya yote unayapata wapi?
Kichwani mwangu.
Ah, huyu.
Tatizo la ndugu yangu Msonga, yaani kila kitu anajifanya anajua, kila kitu anajifanya anajua.
Wewe si unamuelewa Msonga, stori zinamwishaga.
Nimemuelewa. Kidogo leo nimemuelewa.
Unajua sisi ni wasanii, kwa hivyo tusipojengana, jengana, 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 tutabomoka na mwisho wa siku tutafika pale tulipotakiwa kufika. Sasa sisi mnyama wetu sisi ni sanaa. Tukikaa vizuri katika sanaa, tukalenga shabaha yetu vizuri, tukapatia pap, basi watakuja watu wengi sana kuja kututumikia. Lakini tukikosea, basi tumekuwa watumwa. Tutaenda kwa wale ambao walipatia shabaha zao vizuri, tukawatumikia waliolenga shabaha zao vizuri, kwa sababu watu wanakuwa wanayumba, wanayumba, wanayumba.
Sasa hivi wewe, mimi sina kusalimia hivi? Wewe umeniandalia chakula, maji ya kunawa hujaweka, meza yenyewe chafu, eh? Hivi maisha haya tunaishi mpaka lini?
Hiki nini sasa? Eh? Nimefanya nini hapa sasa? Umeniwekea kisu ili unichinje, eh? Mbona mimi sikuelewi? Sasa kwa taifa yako mimi sanaa siwezi kuacha. Kama umefanya hivi kwa niaba mimi niache sanaa, sitoacha kamwe. Mimi sanaa ipo ndani ya damu. Mimi sanaa ndiyo ndoto yangu, na sanaa mimi ndio furaha yangu. Mimi nimeanza kuipenda sanaa kabla yako wewe. Sasa nachokuambia kitu hiki kimoja, mimi sitoacha sanaa kamwe. Pumbavu kabisa.
Unamtafuta nani?
Mtu wa kunisaidia.
Wewe mgeni? Yaani hapo wewe umekula? Hela unayo? Iko wapi? Sasa nataka kupeleka huko pale. Eti.
Sasa mama Manka, ongezea basi kwenye kile kadeni rafiki yangu chakula.
Na ile deni langu. Unajua hiyo ni hela, hela mbele. Hela mbele. Lipa kwanza.
Mama, naomba mama uangalie kweli chakula, yani mimi nina njaa mwenzio.
Nipe hela kwanza. Nimetoka kukudai. Utaki ondoka. Changanya mbaliga, Mungu akuone mbele kwa mbele.
Ah.
Ondoka bwana.
Yamekuwa hayo tena.
Ondoka. Hii nenda.
Ah, chakula chenyewe kibovu hicho, hata sikuelewi mama wewe, chakula kibovu hicho bwana, mimi naondoka bwana, lakini sio hivi, sio poa.
Nimekwambia ondoka, kingekuwa kibovu ungekuwa unakuja kuninani. Nenda bwana, hata na mimi sina shida na wewe.
Chakula chenyewe kibovu, hata sikuelewi.
Wateja kama wewe uwaga mimi napeleka kwenye banda la kuku.
Ah, mimi naondoka bwana, acha kuchukua.
Kila siku unakopa hapa, hujawahi kusema chakula kibaya. Mwangalie sura yake ilivyo mbovu. Yaani uko ni pumbavu zake. Yaani kila siku anakujaga kunikopa. Leo nimemwambia hela, anaanza kunitolea maneno machafu. Mtu mwenyewe ana sura mbaya kama anakunywa supu ya mawe.
Sasa. Dawa. Dawa. Kaa huko.
Ugali mbili eh? Na huyu mbona mpya? Huyu ni mpya eh?
Sio kazi yako.
Dushu huyu ni mpya eh?
Sio kazi yako.
Sikiliza dada. Hiki chakula kibovu.
We! Muogope Mungu baba.
Chakula kibovu.
Yaani ugali umekula mpaka umefikia robo.
Mboga hazina chumvi hizi, ugali si mbichi namna hii.
Wewe baba muogope Mungu.
Nyama hivi hivi.
Wewe baba muogope Mungu.
Silipi. Silipi.
We! Nipe hela yangu hapa. Leta hela yangu hapa.
Sikiliza mama, sikiliza.
Nikwambia nipe hela kwanza.
Maisha yangu yote yako humo. Maisha yangu yote yako humo.
Yanakuhusu wewe na ilizi zako huko, nipe hela yangu kwanza. Nipe hela basi.
Shilingi ngapi unadai?
Nakudai 2000, umekula sahani mbili.
2000 chakula chenyewe hiki.
Umekula sahani mbili hapo unasema chakula kibovu.
Hii sahani mbili.
Nipe hela. Leta hela hapa. Leta hela yangu hapa.
Na nipe listi yangu.
Nikupe lisiti na kujua.
Nipe lisiti yangu.
Sina lisiti na yaani sikupi. Changanya balika.
Endelea. Na siji tena kwenye banda lako hili.
Nenda.
Siji.
Kafie mbele huko.
Kwenda huko.
Nenda huko.
Chakula chenye kibovu natupikia.
Kibo. Wewe mke wako anajua kupika.
Na wewe naenda kutoa ripoti utoe risiti.
Nenda katoe ripoti FDA.
Utaona defender inaingia.
Kwenda zako huko, peleka miguu yako huko.
Kwenda huko.
Mwangalie alivyo mbaya kama kuni ya nyongeza.
Wewe mzuri.
Peleka huko.
Bovu kwa tiji tena.
Nenda huko changanya balika zako. Mwangalie mdomo kama round about. Hilo.
Anaitwa Shivani. Hana pa kukaa. Nimekuleteni ili uishi naye.
Huyu vipi?
Kwanza mgeni wetu vipi? Wewe unatoka wapi? Huko.
Mkuranga. Jaribu. Bungu. Nyamisati. Iringa. Liwale. Tabora. Au kijiji chenu?
Naona hapa juu anapokaa huyu.
Yaani wewe nimeamini. Wewe hauna haki. Yaani mtoto akishua huyu unamleta hapa geti. Usikuja kuchora tu hapa. Yaani mtaka kaja kuchora.
Nimekuleteni ili mkae naye.
Aya, karibu. Mimi Taelate, tata mjini na ujua kula maini shoga yangu huko. Mtaa wote wananijua mie.
Mimi naitwa Tatu, bosi wangu huyo, kila kitu anajua huyo. Upo?
Ah, kaa. Ah, mimi naondoka.
Na mabasi hata 200.
Sina hela.
Songa lako bado anakula nini?
Sasa hizi basi.
Safi, habari?
Ah, safi. Samani. Sisi ndo wasanii wa Bongo Movie. Tunatembeza CD zetu sisi wenyewe. Hii CD na maadili mazuri. Naamini ukiona Utaipenda. Naomba support yako. Unaweza ukaangalia na familia. Amini ukiona utaifurahia. Nahitaji support yako.
Hii CD umecheza wewe mwenyewe?
Tumecheza sisi wenyewe.
Sasa superstar kama wewe inakuwaje unakuwa rafurafu?
Si unajua bosi, sasa hivi madistributor hachukui kazi zetu. Kwa hiyo tumeamua tusambaze sisi wenyewe kwa sababu kama tumelima, tumepanda, kwa nini tushindwe kuvuna?
Hebu kaa.
Hapa.
Waiter.
Hili bwana ziko vizuri sana bosi wangu. Na mimi ukiona utaenjoy. Salama dada. Asante.
Unatumia kinywaji gani?
Mimi niletee soda yoyote ile ya baridi.
Soda eh?
Acha ushamba wewe. Superstar mkubwa kama unatumia soda?
Si unajua sasa hivi bado nipo kwenye mizunguko wangu, kwa hiyo soda na mimi itanifaa kidogo, itanipunguzia punguzia kidogo joto.
Dada, mletee red wine huyo.
Be.
Hapana dada yangu. Asante, lakini naomba uniletee tu mirinda nyeusi dada.
Ah. Ah, karibu.
Asante dada, asante. Ndio blaza. Nakusikiliza blaza.
Sikia kijana. Mimi nataka nitimize ndoto zako. Lakini sio kwa biashara hii. Hii biashara ni ya kipumbavu sana. Nataka nikufanye uwe superstar, vile vile uwe na hela.
Yaani hilo blaza haina shida. Mimi hilo ndo swala nalitaka blaza. Yaani mimi niko tayari blaza kwa lolote. Niko tayari mimi kwa chochote blaza, ondoa shaka kabisa.
Safi sana. Hivyo ndio nilipokuwa nahitaji.
Haina shida hiyo blaza.
Yeah.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, naomba msaada.
Unaomba msaada mwanangu?
Eh.
Ehe, una ndugu?
Ndio.
Una wazazi kabisa?
Eh.
Haya. Kwanza jina lako nani?
Shivana.
Unatokea wapi?
Niko kijijini.
Kijijini?
Eh.
Ah.
Huku umekuja mjini kwa nani? Eh? Eh?
Sio kwa mtu, nilikuwa natafuta nyumba.
Sikusikii, naomba zidisha sauti. Sio kwa
Nilikuwa natafuta nyumba ya kuishi.
nyumba kuishi. Sasa naomba nikusaidie nini?
Kwa kukaa huku kwako.
Kuishi kwangu? Dini gani? Mimi mwenzio Muislamu. Wewe mwenzangu dini gani?
Kwa hiyo nakusihi mjukuu wangu, uje utambue utofauti wa watu hawa, na inaweza ikatokea labda siku nikasafiri safari ya mbali nisirudi. Mjukuu wangu, ujifunze kuishi na watu hawa, sawa? Unaweza labda ukatoka hapa kijijini pia katika mizunguko yako ukafika mbali na wewe huko mjini huko yanakongurumaga magari, si unasikia? Kwa hiyo ukienda mjini, ukienda ukibisha hodi kwenye nyumba ya mtu akisema yeye ni Muislamu, basi wewe sema mimi ni Mkristo. Na pia ukienda sehemu akakwambia mimi ni Mkristo, basi mwambie mimi ni Muislamu. Akikupokea kwa ukarimu, akaishi na wewe vizuri kama mwanaye, basi huyo ni mwema kwako. Na kama atakubagua, achana naye, endelea mbele. Pia unaweza ukamkuta tena mwingine vile vile. Mimi nina imani unazingatia maneno haya mjukuu wangu, sijui unanielewa?
Nakuuliza ni dini gani? Mkristo. Mkristo? Ngoja nikuonyeshe sehemu ya kwenda kuomba msaada. Umesikia? Pita njia hii, unakata. Unakata. Utakuta kanisa kubwa tu, naomba pale nenda kaombe msaada atakusaidia. Umesikia mwanangu? Umesikia? Haya.
Njoo huku. Una shida gani?
Wewe ni mama mchungaji?
Mama mchungaji yuko ndani. Kulikuwa una shida gani?
Naomba msaada.
Msaada gani?
Sina pa kukaa.
Hebu kwanza twende kwa mama mwenyewe. Haya, twende. Mama, kuna mgeni. Huyo ni mgeni wako alikuwa anakuulizia.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, ndo mama mchungaji.
Ndio mimi.
Nilikuwa na shida.
Ya.
Sina pa kukaa.
Naweza kukusaidia, lakini Bwana hajasema nami.
Bwana atakaposema nami na uwezo wa kukusaidia.
Nakuomba.
Soja, umemtoa wapi mtoto?
Maneno. Nimekuta hapo nje alikuwa anakuulizia.
Naomba mtoe nje aende. Aha. Naomba mtoe nje aende.
Kijana, nataka tufanye kazi. Nataka nibadilishe maisha yako uonekane na muonekano wa superstar. Kuna mzigo unahitaji nikupe, ufikishe sehemu.
Sawa. Mimi nitakufikisha blaza.
Kamata hiyo.
Blaza hizi lakini hizi dawa blaza. Si dawa hizi blaza. Blaza mimi naziogopa sana hizi.
Hizo sio dawa, hiyo ni pesa ambazo zimenifanya mimi naishi maisha hayo unayoniona nayo.
Lakini hizi blaza hizi wanakamata hizi.
Mimi mbona sikukamatwa? Ukiwa na mdomo mdomo lazima ukamatwe, lakini ukiwa mkimya hakuna anayekukamata. Nani aliona? Tuko mimi na wewe.
Blaza hizi mimi naogopa sana hizi. Naziogopa sana hizi.
Unakuwaje mwoga alafu unataka kuwa superstar? Kwa uoga huo uliokuwa nao? Shika hizo, weka mfukoni.
Hizi blaza hizi.
Hii ndo pesa. Hizo unahitaji ufikishe sehemu, na ukifikisha hizo salama, 1 million ya kwako.
Milioni moja. Sawa blaza. Mimi nitazifikisha. Kwa hiyo ina maana milioni 1 ni ya kwangu.
Ya kwako ndio.
Blaza uko serious kweli?
Mimi na utani na wewe?
Sawa basi, mimi nitazifikisha.
Wewe vipi rafiki yangu, mbona tukuelewi?
Vipi kwani?
Wewe umetuweka nusu saa nzima rafiki yangu, tunakusubiria wewe muda wote rafiki yangu eh. Hapo angalia sasa umekujaje hivi rafiki yangu eh? Mbona upo kikazi kabisa?
Sikilizeni. Mimi siuzi CD.
Sasa kama ulikuwa uzi CD wewe ungetuambia bwana, sisi tungekuwa tushafika mbali saa hizi bwana. Wewe ungetuambia tu tangu jana bwana, kesho msinipitie, sisi tungekuwa tuko mbali saa hizi. Ah.
Ujue ni Lady Card ukisikia mtu anakatisha tamaa ndo kama hivyo.
Hivi nyinyi, mimi naomba niwaulize kitu kimoja. Hivi mmeshawahi kuona superstar gani hapa Bongo au nje ya Bongo hii amefanikiwa kutembeza mwenyewe CD mtaani? Hapa Bongo na nje ya Bongo hii, nje ya Tanzania hii. Nani superstar gani hata huko Marekani, huko kwa Bollywood, huko kwa Wahindi? Toka lini mshasikia superstar atembeza na CD mtaani?
Lady Card ukisikia akili potofu ndo hivyo. Yaani ukimsikia mtu anakata tamaa ndo hivyo. Umeona?
Red Card sisi tunaweza tukawa wa kwanza hapo wenzetu wakatufuatia nyuma. Umeona?
Sasa nyewe sikiliza. Mimi ndo nimewaambia, sawa, mwambieni na huyo Msonga, mimi siuzi CD.
Kwa hiyo yani uuzi CD leo au vipi, mbona sikuelewi sasa?
Mimi ndo siuzi CD. Sawa. Mwambieni Msonga kwamba Red Card hauzi CD.
Hivi Ima unamuelewa kweli huyu jamaa anapoongea? Red Card, sikiliza nikwambie, kama hutaki wewe ungetuambia mapema. So muda wote unatuchelewesha, sisi tunakaa hapa karibuni nusu saa nzima rafiki yangu, tunakusubiria wewe.
Ndio hivyo, mimi nishasema siuzi CD. Na mkitoka hapa kamwambie na Msonga kwamba Red Card hauzi CD. Je, vipi bwana? Nyie mmepata faida gani hizo CD kutembeza tembeza mtaani kila siku mnatembeza mtaani mnapata faida gani?
Yaani mimi
Toka lini superstar tembeza CD mtaani bwana?
basi sawa, hamna tatizo, lakini wewe ungetuambia mapema. Hata kwenye simu ungetupigia bwana, sisi mimi sina time ya kuuza CD eh.
Ndio hivyo, mimi nishaambia siuzi CD au sio?
Sisi tushaondoka muda tu.
Sele,
Eh.
Je, vipi bwana?
Sele, tuondoke mwache.
Alafu leo hii unakuja unaongea vitu vya ajabu
Tuondoke, tuondoke.
Ndio hivyo
ajabu.
Wewe si ndio uuzi CD?
basi siuzi CD. Eh, siuzi.
Poa.
Nyie vipi bwana?
Poa, poa.
Nendeni bwana. Na mwambieni Msonga CD siuzi.
Poa.
Mkifanikiwa mkishindwa huko njooni nitawasaidia. Nyie vipi bwana nyinyi? Ndeni zenu huko. Wangapi washaanza kunani watembeza ma CD hawatoboi.
Yaani Msonga, mimi mpaka sasa hivi sielewi. Nyumbani hapaliki, hapalaliki, hapakaliki. Mke wangu hahitaji kabisa mimi kuhusiana na sanaa. Imefikia hatua mke wangu hadi kuhitaji kutoa mimba.
Chaupepo,
Naam.
hebu angalia juu. Unaona yale mawingu? Hebu yatazame kwa makini sana. Hebu fumba macho yako. Halafu hebu niambie unaona nini kwenye ubadaye wa maisha yako?
Naona nyumba nzuri, gari zuri la kutembelea, maisha mazuri sana ni katika ndoto yangu.
Chaupepo, hebu fumbua macho yako. Unaweza kuniambia sasa nini unachoweza kufanya?
Sijui mpaka sasa.
You need to give sacrifice.
Sacrifice.
Yes. Chaupepo, unatakiwa utoe sadaka.
Nakuelewa.
Unatakiwa kumtoa sadaka mkeo ili uweze kufikia lengo katika sanaa.
Msonga, haitowezekana. Chaupepo.
Chaupepo, unaenda mbio sana. Haujanielewa bado. Haujanielewa. Kwa nini nasema hivyo? Unatakiwa uwe tayari kumpoteza mkeo, kupoteza muda wako na kupoteza mambo yako mengine ili uweze kupata kuziishi ndoto zako. Kwa sababu mke wako amekuwekea mbele yako vitu viwili. Uchague kati ya yeye mke wako au hayo mafanikio uliyoyaona ulivyotazama juu. Na kaa utambue, ukimchagua mke wako maana yake umechagua kuishi ndoto zake. Utakuwa mtumwa. Atataka ufanye yale ambayo yeye anataka uyafanye. Chaupepo, muda umeenda sana. Mimi naona uende nyumbani ukafikirie hili jambo. Alafu kesho tutaongea. Kesho tutaongea.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitaenda nyumbani, nitafikiria, nitajua jinsi gani ya kufanya.
Hey, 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 hey. Hey, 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 amka. Hey, amkeni. Wewe nani?
Fefe.
Na wewe nani?
Shivana.
Nani kawaleta?
Lailato.
Yuko wapi Lailato?
Hajarudi.
Hajarudi?
Ndio.
Alete hela.
Sina.
Lete 200 hiyo.
Sina.
Una?
Sina.
Lete 200 hiyo. Wewe lete hela hiyo.
Sina.
Hamna?
Ndio.
Kwa mnakuja kulala hapa, mnakuja kulala bure hapa? Eh?
Ndio.
Yaani mnalala hapa bure? Ah, tokeni, tokeni hapa. Yaani mnakuja hapa, mnakuja mnalala, mnakuja kulala bure. Pumbavu. Toka. Watu wanakuja kushangaa magorofa hapa. Alafu yule watu unaenda kutimua yule. Pumbavu. Ala, watu tumejenga hapa nafikiri tumekuja hapa mnakuja kulala bure. Pumbavu zenu. Yaani yule watu huyu naye nitamfukuza. Wewe unafikiri mnakuja hapa mnalala bure mjini hapa? Pumbavu.
Sasa Fefe, tutalala wapi? Usiogope, tutalala popote na Mungu atatujalia, asubuhi tutaiona. Usikia? Ndio. Asubuhi tutaiona Mungu.
Halo. Sijui wewe. Ndio nimekula. Mara hii tayari ushanimisi. Mimi pia nimekumisi.
Hivi wewe unaongea na simu na mabwana zako na mimi nipo?
Ah, usijali Mai.
Hebu lete hiyo simu bwana.
Nasema shika adabu yako wewe. Wewe unaenda kwenye sanaa, nenda kwenye sanaa huko.
Hivi imefikia hivyo kweli?
Kishege kule.
Eh? Lakini mke wangu, mimi nimekaa nimefikiria kaona bora niachane na hii sanaa. Mimi kuanzia leo sanaa nimeacha.
Nini?
Sanaa nimeacha.
Mungu wewe.
Kweli nakwambia mimi sanaa tena sitoendelea nayo kwa sababu itafikia hatua, kwa sababu mpaka sasa hivi mwenyewe mimi mpaka nilipo sielewi. Ndani ndio kama hivyo, ugomvi ugomvi, nikaamua bora niache ili tuendelee na maisha mengine.
Umeamua nini mpaka umekuacha?
Mimi nimefikiria kutokana na mazingira jinsi tunavyoishi, mimi na imani tutaweza tukapoteza ndoa yetu.
Sasa kwa nini nilipokuwa nakuelekeza ulikuwa unanigomea gomea?
Yaani mimi nahisi Msonga alikuwa ananiroga. Yaani mimi nina imani yule Msonga alikuwa ananiroga.
Inawezekana kwa sababu mimi hapa nimepiga makelele wewe, acha sanaa utaki sanaa sanaa. Kinachotusaidia humu ndani hata hamna. Maisha magumu, kitanda chetu cha mko sita kijafika kwa sababu ya sanaa zako.
Yaani mimi mpaka sasa hivi sielewi, yaani sijui alikuwa ananipa vitu gani. Yaani mimi yule basi
Ila mume wangu una sweti kweli yani.
Yaani
Yaani joto mume wangu.
na furaha kingine.
Furaha mpaka una sweti hivyo jamani.
Yaani.
Amka, kumekucha. Aya, tumshukuru Mungu alafu tuondoke. Nasikia? Tuondoke.
Shemeji. Kwema?
Ehe, umefuata nini hapa? Sio, hapo umefuata nini?
Kwani kuna tatizo shemeji?
Kama kuna tatizo hela hapa ninakuhusu nini?
Okay. Sele nimemkuta.
Eti Sele nimemkuta. Unatoka huko na vimiguu vyako. Unakuja kwa Sele. Alafu Sele nimemkuta. Mume wangu mimi wa kazi gani? Kwa hiyo kumchukua mimi mume wangu hapa sasa hivi ukamsembeze juani huko. Sio unakoroma koroma kama bata. Unataka ukamtembeze mume wangu sasa hivi juani hapa? Umevaa vizuri, umependeza, kiatu kiwi baba. Umenyoosha nguo. Begi jeusi zuri. Kofia hilo kubwa la mwanandani. Huoni haya? Mnatembeza kuuza CD? Sanaa. Sanaa inawasaidia nini? Lini mtatumia akili nyinyi?
Sele nimemkuta.
Nakwambia mume wangu hakuhusu tena, maswali maswali sitaki kama usomi wenu uka.
Okay. Okay. Niliuliza swali dogo sana ambalo jibu lake lilikuwa yupo au hayupo, lakini naona umeongea mambo mengi ambayo hata kama ingekuwa ni shule na umepewa mtihani ungekuwa umekwisha kufeli. Lakini mimi naondoka. Akija utamwambia kwamba nilikuja.
Ovyo kama mjusio na balozi. She's type. Kwenda kule. Uchawi tu. Itakuja mpini nilikuja. Wewe nani kwa mfano?
Labda ningekwambia kitu kimoja tu. Mwanamke ni kitu muhimu sana kwa mumewe. Na kazi kubwa aliyopewa mwanamke ni kumsaidia mumewe ili aweze kutimiza ndoto zake. Lakini hizi kelele ambazo unapiga hazitasaidia kitu chochote. Zaidi sana utamkwamisha na utamfelisha. Na akishashindwa yule, mmeshindwa wote wawili. Na kelele kelele zako zote hizi ni njaa tu ndio inayokusumbua. Laiti ungevumilia kidogo tu, ungeweza kufanikiwa.
Ovyo kwendaga kule uchawi tu kuniloga mume wangu. Kijana mdogo naendekeza uchawi. Kuniloga mimi mume wangu. Mwisho na mwanzo saa hizi.
Msonga, mimi kama mimi unavyoniona, yani mimi siwezi kuja kuacha hii kazi. Kazi ya sanaa mimi ndio ipo kwenye moyo wangu. Wao kama wameacha ni wao, ila mimi siwezi kuja kuacha hii kazi ya sanaa. Na najua wapi nitafikia. Mimi nitaendelea kukua bega bega na wewe. Yaani mimi nitafanya mpaka mwisho wangu na mpaka siku kinaeleweka na mpaka nitakuja kujulikana mimi ni nani.
Unajua kuacha au kutokuacha inategemea na safari yako jinsi ilivyo. Kwa sababu pamoja na kwamba wote tupo katika safari moja na katika basi moja la sanaa, lakini tunashukia katika vituo tofauti. Kuna wengine wanashukia Kimara, wengine wanashukia Mbezi, wengine wanashukia Morogoro, wengine wanakwenda Dodoma, wengine pengine South Africa, wengine pengine wanatembea ulimwengu mzima. Pamoja na kwamba wote tuko kwenye basi moja la sanaa. Kwa hivyo ukimwona mwenzio kashuka usistaajabu, pengine ndo kafika.
Inategemea na shabaha yako uliolenga. Je, shabaha yako imetimia?
Msonga, mimi shabaha yangu najua ipo siku italenga ninapotaka.
Uvumilie, ushinde vita zote na mapambano yote na magumu yote. Bila shaka amini kabisa matunda ya sanaa
Ah, cha upepo.
Ah!
Vipi bwana?
Eh bwana.
Ah, vipi?
Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida vipi bwana?
Shwari.
Shwari.
Eh bwana adimu.
Ah, tupo.
Unazidi kupendeza.
Pendeza wangu wanangu.
Shemeji vipi ndugu yangu?
Ah, shemeji yako yupo safi kabisa.
Yuko fresh.
Safi.
Na mimi naona.
Eh.
Eh bwana eh. Hebu niambie kwanza ndugu yangu.
Kama kawaida. Unajua tena tunapiga piga miswaki saa hizi.
Mimi nitegemea umeenda zako mzigoni kaka.
Ah, mbona ile issue nishaacha kitambo rafiki yangu.
Ah.
Nimeshaacha kitambo yani.
Wewe
Nimeacha.
Acha upepo.
Mimi nafikiria.
Wewe umeacha ile kazi?
Nimeacha.
Wewe una akili.
Eh.
Wewe una akili. Kwa hiyo sasa hivi Msonga kabaki na nani?
Ah, Msonga bwana rafiki yangu.
Eh.
Yupo na Ima.
Ah, Yuko na Ima.
yupo na Ima. Yupo na Ima.
Ima Black.
Yule yule Ima.
Eh bwana.
Ehe.
Nilijua.
Eh.
Ila una akili.
Ndio hivyo ninavyokuambia na mimi mwenyewe nimeota. Eh.
Sasa sikiliza nikwambie cha upepo. Sasa hivi unapiga mishe gani kwanza?
Yangu mimi nipo na mishe gani rafiki yangu, nipo tu ndugu yangu.
Sikiliza sasa. Wewe nifuate mimi.
Haina tatizo.
Mimi nitakuonyesha njia kaka.
Au sio?
Achana na Msonga.
Msonga basi
Mwache tu abaki na yule Ima Kolo. Yule Ima Kolo.
Basi Mimi nakwambiaje?
Eh.
Yule Msonga Ima atamburuza mpaka basi.
Mimi nilijua tu kaka. Mimi nilijua.
Ila lakini sikolo.
Mimi nilijua.
Mimi huko anaburuzwa buruzwa basi.
Sasa wewe fikiria kwa mafuriko hao, nafikiri wewe sidi utatembea sidi mtaani kwa mafuriko haya. Utamuuzia nani?
Hata mimi mwenyewe ndo naposhangaa. Alafu niliota.
Wewe una akili, mimi nakuja una akili. Mimi nilijua wewe una akili sana.
Mimi niliota.
Sasa yule Msonga ataisoma namba.
Kwani wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Fyefe.
Ah, Fyefe.
Kwani nawe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dushu.
Ah.
Kwani wewe unatokea wapi?
Huko?
Ah. Kwani wewe hauna wazazi?
Ndio.
Ah, kumbe kama mimi.
Mimi na njaa.
Una njaa? Twende mjini tukatafute.
Kwani mbona watu kijijini wanasema huku mjini kwamba watu wana roho nzuri, kuna chakula kizuri, kuna hela. Mbona sisi tukiwaomba wanatunyima?
Ndio hivyo, wengine wana roho mzuri, wengine wanatugea, ila wengine wengi sana wachoyo. Ila ndio hivyo hivyo tunakomaa.
Ah. Anko. Shikamo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, naomba hela nikanunue chakula, njaa inauma tangia jana sijala.
Kwa nini usile sasa? Ina maana nyumbani hawajapika?
Sina nyumbani, mtoto wa mtaani.
Yaani hauna nyumbani, wewe ni mtoto wa mtaani. Sasa majumba yote haya yote hujaomba kusaidia angalau ugali kidogo ukala?
Hawajanipa.
Umeomba?
Ndio.
Sasa mbona mimi sijafanya leo biashara jamani? Na senti hii ndogo tu. Hapo uchukue hii ununue chochote kile ule. Pole sana.
Asante.
Haya. Haya.
Sasa ngoja nikuelekeze. Kuna watu wengine wana roho mbaya na kuna wengine wana roho mbaya. Subiri hapo nikuonyeshe ili yupo muongo. Unaona yule? Yule ana roho mbaya, kajaribu kumwomba kama atakupa. Nenda, wewe nenda kama atakupa na roho mbaya. Baba. Baba. Kwa baba.
Marahaba.
Naomba hela nikanunue chakula kula.
Wewe mtoto wewe, jiangalie sana wewe mtoto wewe. Unashindwa kwenda kusoma afu unaomba hela barabarani. Nenda kasome na mimi na watoto kama wewe. Pumbavu.
Unaona? Nimekwambia. Nimekwambia yule ana roho mbaya. Sasa tunaona amekufa. Sasa hapo kuonyesha kule umesikia? Amekufa.
Bwana bingwa.
Bwana naambia.
Niambie wangu.
Hapo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kawaida.
Vipi?
Eh bwana.
Mambo mengine? Yes. Mungu nang'aa bwana.
Ah, lazima ukucha.
Huyo kamenya ndio baba. Mambo mengine Duka ile ile baba.
Sasa baba. Kama kawaida.
Bwana poa. Baba unang'aa.
Eh bwana, mbona umechoka hivyo rafiki yangu?
Tafanyaje rafiki yangu? Kazi zetu ziliza kutembeza CD rafiki yangu.
CD? Yaani mpaka sasa hivi bado unauza CD?
Eh.
Mpaka sasa hivi?
Eh. Hata tufanyaje rafiki yangu? Nataka kwa uchungu kwa superstar lazima utembeze CD.
Ah, acha wewe.
Wewe umetukimbia.
Wewe kwa staili utatoka. Acha zako. Kwa hiyo unavyotegemea wewe utakuja kuwa superstar katika maisha yako.
Sasa mimi sio superstar kwa nini rafiki yangu?
Wewe vipi bwana, unaweza ukafika level za kina The Great Mr. Kanumba, unaweza ukafika level hizo kwa staili hiyo ulivyo hivyo. Acha hizo wewe. Watu masuperstar ni watu kama sisi. Watu kama sisi ndio masuperstar.
Ndio kweli. Kweli baba.
Umecheki jinsi nilivyo. Niko smart yani, au sio?
Ndio baba. Baba umeng'aa.
Eh, nimeng'aa, pesa inaongea.
Baba.
Eh, pesa inaongea babu.
Ndio baba.
Mshindo mmoja tu.
Ndio. Mmoko.
Nimetusua.
Mmoja yani.
Mimi napiga filamu ujue. Niko sehemu pazuri.
Ndio. Ndio.
Eh, hela ipo.
Da.
Kama unataka kweli kufuata nyayo zangu mimi, wazungu wanasema follow me.
Ndio baba. Nifate.
Eh, ifuate, utatoka. Wewe vipi?
Ando.
Wewe tukisimama mimi na wewe superstar nani ataonekana superstar?
Da wewe mimi sitaonekana mwizi tu rafiki yangu.
Ah, sasa siku sasa unajua ndio hivyo. Watu maisha yanabadilika au mimi nikisimama mimi na Msonga. Tusimame mimi na jamaa yule Msonga yule. Nani anaonekana superstar?
Da wewe baba.
Ah, sasa kumbe.
Baba umeng'aa.
Eh, madini babu, madini yanatema. Achana Msonga, Msonga mwenzako yule, yaani mtu Msonga mwenyewe haelewi chochote. Mimi nakwambia ukweli, achana Msonga. Eh, ndio hivyo babu, madini. Wewe unashaka nini wewe superstar gani rafiki yangu? Cheki rafiki yangu navaa ndala hizi hapa nini eh? Eh, siku na nini rafiki yangu vikoba una game vikoba michafu hii hapa eti mwenye kutembeza CD.
Utafanyaje rafiki yangu?
Nakula vumbi tu mjini alafu nafikiria level kama hizo babu.
Ndio mambo yetu haya rafiki yangu.
Watu usione watu wanaangalia wametoka toka kimtindo mtindo kajua wameanza kutembeza ma CD si na nini na nini. Tufuate sisi, napiga mshindo huu mmoja.
Mmoja.
Mimi mwenyewe nina kampuni napiga filamu ya maana.
Ndio baba.
Filamu yangu nimetoa moja tu.
Ndio baba.
Maisha yamebadilika. Kama unataka maisha, nifuate. Sawa eh? Mimi naenda zangu hivi.
Ndio nakuelewa.
Twenzetu, twende tukatende kakuchukulia msosi, mambo yaende sawa. Bali tutaongea. Twenzetu kwanza twende ukale.
Clementina, unatakiwa uwe mvumilivu. Ni kweli nilikwambia CD yetu tumepeleka kwa Wahindi Na ni kweli nilikwambia kwamba kuna milioni 15 zitakuja, lakini Wahindi wala hawajatulipa. Na ndio maana tukaamua tuchukue ile CD tuanze kusambaza sisi wenyewe nyumba kwa nyumba. Lakini sasa lawama unazonipa na kuniambia kwamba niache sanaa, hapo ndo panakuwa pagumu. Yaani hapo mimi ndo nitakaposhindwa nini nifanye. Unakuwa unanionea kwa sababu sanaa mimi ndio ndoto yangu. It's my life. It's me. It's me.
Hapana, yaani unisikilizi, unielewi. Hivi basi Mwenyezi Mungu akibarikia mtoto, ataishi maisha gani? Atasoma nini? Atakula nini? Kwa kazi yako hiyo. Hamna kazi nyingine mtaani unatafuta kafanya.
Kwani unashindwa kunielewa?
Siwezi kuelewa.
Kwa sababu Clementine, it is my life. Sanaa, it is my life.
Unanipenda?
Mimi nakupenda kweli.
Kwa hiyo hutaki kunisikiliza?
Clementine, I love you so much. I love you so much.
Hapana, ulikuwa unanisikiliza.
Najua sasa hapo wewe hapo ndipo unaponichanganya kabisa.
Siku wewe unanichanganya sababu unisikilize, unielewi. Yaani ndio sijui niwe kwenye kundi gani. Sikuelewi yani.
Lakini kwa nini unakuwa kikwazo baada ya kunisupport mimi, kunitia nguvu ili nisikie nguvu niweze kuendelea?
Yaani nakutia nguvu nikiona mafanikio. Sioni mafanikio sana kuelewa nini?
Lakini mafanikio yatakuja tu.
Yanakujaje?
Jambo lolote kubwa.
Milioni 15 kwa Wahindi sizioni. Alafu ndio mafanikio yanakujaje mafanikio? Kwani hamna kazi nyingine?
Kazi nyingine zipo ndio mpenzi wangu, lakini hebu angalia na ndoto gani mimi katika hii sanaa? Na vitu gani naviona mbele mimi? Hizi changamoto vumilia tu.
Nimevumilia, nimechoka. Yaani mpaka napokuambia acha ujue nimechoka.
Sasa ukisema sikiliza. Pale unapochoka ongeza kidogo.
Hapana.
Sasa unapozungumza hivyo mpenzi wangu mimi nikueleweje?
Na maisha kwamba kama sanaa huwezi kuacha, mimi niache.
Hivi umezungumza kauli gani?
Sioni mafanikio yoyote na sanaa zako. Kama huwezi kuacha sanaa, baba, mimi na wewe basi. Kwa heri.
Ina maana hii ndio kauli ya upendo unayotaka kuniambia mimi?
Utaelewa.
The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Baba, ninakushukuru hata katika muda huu na nafasi hii nilionayo. Haijalishi kama nimebaki peke yangu ama ninaonekana peke yangu, lakini wewe upo pamoja na mimi. Wala sitakata tamaa. Kurudi kwao nyuma hakutaniumbisha mimi. Zaidi sana kutanitia moyo na kunitia nguvu ya kusonga mbele peke yangu. Naamini siko peke yangu, niko pamoja na wewe. Naomba unipe nguvu. Naomba uniongoze, uwe pamoja nami. Unitie moyo katika kipindi hiki kigumu ambacho kila mtu ameniacha. Ni bado mimi ninakutazama wewe na kukutumainia wewe katika maisha yangu. Ni katika jina lako takatifu Bwana Mungu ninaomba. Amen.
Dushu, we Alikiba na Diamond unampenda nani?
Nampenda Msaga Sumu.